Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن
حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم رب التامة والصلاة القائمة، آتنا سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة وإنك لا تخلف الميعاد. قال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا.
Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alladhi jaa bikitabin kashamsi fi duhaha wa bisunnatin kalqamari idha talaha man tamassaka bihima aasha fi nuri an-nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma dhalla fi dhulmati al-layli idha yaghshaha. Allahumma fasalli wa sallim ala khairil anami Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zanguni katika iman, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia ziada ya rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ambaye ametujalia na ametuchagua kuwa ni miongoni mwa watu ambao bado tutaendelea kuwepo katika huu ulimwengu wa ardhi mpaka pale ambapo ataamua na sisi tuondoke ulimwenguni. Kwa nafasi ambayo tuko nayo, tunatakiwa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya nafasi ambayo ametupa, tufanye yaliyokuwa mazuri yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, ili tuwe tunatoa shukrani zilizokuwa za sahihi. Khutba yetu ya leo tutaelezea Kuhusiana na jambo ambalo limekithiri katika jamii, nani ambaye alianzisha na nani ambaye aliendeleza, na ni malipo gani atakaye kupatikana na ni hasara gani ambayo ataipata. Tutazungumza hasara za wivu wa mapenzi yasiyokuwa sahihi pamoja na hasara zake. Mwanzilishi wake nani? Mpaka ikafikia wakati kwamba leo watu wanauana kwa sababu ya mapenzi. Sasa leo tutaelezea yule ambaye alikuwa ni mwanzilishi wa wivu wa mapenzi na akaonyesha namna ya kufanya endapo mtu atakuwa ana wivu kama huo. Ulianzia miaka ya mwanzo kabisa katika ndugu zetu waliotangulia. Tunaelezwa katika Qur'ani tukufu katika Suratul Maida, Allah anasema: a'udhu billahi minash shaitani rrajim, watlu alayhim naba abnai adama idh qarraba qurbanan fatuqabbala min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la'aqtulannak qala la in basatta ilayya litaqtulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulak inni akhafu Allaha rabbal alamin. Wakati Nabii Allah Adam anaumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na akawa na mama Hawa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anafanya mambo vile namna ambavyo anataka, na hakuna wa kumuuliza kwa nini kafanya hivyo, au hakuna wa kumkosoa, hakuna wa kumlaumu kwa nini amefanya hivyo. Kwa hiyo mwanzo wa ulimwengu ilikuwa mama Hawa anazaa watoto mapacha, lakini sio kwa muda mrefu, walikuwa wanapishana. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi walikuwa wanazaliwa wawili, alafu baadaye wanazaliwa wawili wengine. Kwa hiyo wanazaliwa mke na mume, na anazaliwa tena mke na mume, alafu wale ambao wamezaliwa pamoja, yule wa kwanza anaoa mwingine kama ni wa jioni, na yule wa jioni anaoa binti mwingine ambaye ni wa kike. Na ukiangalia hawa walikuwa ni familia moja, lakini kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye anafanya anayotaka, akaweka sheria hii kwamba wale mapacha ambao wanapatikana wakati wa asubuhi, kwa mfano, yule wa kiume ataoa pacha ambaye atapatikana wakati wa jioni. Ikawa ni kwa namna hiyo. Kwa hiyo ilipofikia wakati kwamba bwana mmoja alizaliwa na dada yake ambaye alimuona ni mzuri sana, na yeye nafsi yake ikamwambia hakuna wa kuweza kuwa naye huyu kama mke isipokuwa ni mimi. Kwa hiyo huyu bwana amezaliwa na sheria ikawa anapewa na baba yake Nabii Allah Adam ni namna gani ya kuweza kuoana. Kwa hiyo huyu bwana alikataa ile sheria ambayo alipewa na baba yake, ambayo sheria yenyewe inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo baada ya kuwa amekataa, anasema dada yangu ni mzuri sana, nataka nimuoe mimi mwenyewe. Ndiyo shida ilianzia hapa. Wivu wa mapenzi ndiyo ukaanzia hapa. Kwa hiyo baada ya kuwa yule bwana anapewa sheria na baba yake, lakini akawa hamuelewi, ikabidi wapewe mtihani na Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakayefaulu Ndiye ambaye atapata na atakayefeli ndiye ambaye atakosa. Watlu alaihim naba abnai Adam, wasomee wao habari za watoto wa Adam, watoto wawili wa Nabii Allahi Adam ambaye ni Qabil na Habil. Watlu alaihim naba abnai Adam idh qarraba qurbana, wasomee habari za watoto wawili wa Nabii Allahi Adam. Watoto wawili hao ni Qabil pamoja na Habil. Hao walikuwa ni watoto wa kiume wa Nabii Allahi Adam alayhi salam. Sasa aliyeleta shida ni huyu Qabil, ndiye ambaye alileta shida akasema kwamba niliyezaliwa naye ndiye ambaye mimi nitamuoa. Huyu Habil akaoe huyu alizaliwa naye. Kwa hiyo huyu alianza tabu baada ya kuwa kwamba sheria ya Mwenyezi Mungu inapita, alikataa. Sasa baada ya pale wakaambiwa watafute zawadi zilizokuwa nzuri. Baada ya kutafuta zawadi, idh qarraba qurbana fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Baada ya kwamba wameshapeleka vile ambavyo wameambiwa wapeleke ili wapate usahihi au uthibitisho nani ana haki ya kuoa yule. Kwa hiyo baada ya kupeleka zile zawadi, alafu baadaye wasubirie majibu, watapata majibu gani? Ambaye itakubaliwa zawadi yake, basi yeye ndiyo atakuwa amefanikiwa. Fatuqbila min ahdihima, baada ya pale ikakubaliwa sadaka ya mmoja kati ya wale wawili, na mmoja mwenyewe aliyekubaliwa ni Habil, yule ambaye ndiye alikuwa ameridhia hukumu ya Allah ipite. Kwa hiyo Habil baada ya kuona kwamba sadaka yake imekubaliwa, yule Qabil akaona kwamba kama vile amekosewa. Kwa hiyo zawadi alizopeleka, wanachuoni wanatuambia kwamba Habil alichukua kondoo ambalo ni lenye mvuto, yani ni kondoo ambalo limeimarika vizuri kiafya. Kwa hiyo baada ya pale, yule mwingine alienda na zawadi ambazo kibinadamu huwezi ukazipokea. Kwa hiyo baada ya kuona vile kwamba sadaka yangu mimi haijakubaliwa, qal la aqtulannak, akasema wallahi, hakika nitakuua wewe Habil. Chuki na wivu wa mapenzi ndiyo unaanzia hapa katika dunia. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba mwenzie amekubaliwa na yeye ilikuwa anataka amuoe yule ambaye amezaliwa naye, akaona kwamba kama Mungu amemkosea vile kuweza kukubali sadaka yake ya kondoo alilolitoa Habil, akamwambia ndugu yake, la aqtulannak, wallahi hakika nitakuua. Hakusema nitampiga, alisema hakika nitakuua. Sasa yule bwana Habil, kwa sababu alikuwa katika mstari na alikuwa katika haki, akamwambia ndugu yake, la imbasatta ilayya yadaka, ukinyoosha mkono huo mkono wako ukiukunjua, ukiunyoosha, litaktulani, ili uniue mimi, ma ana, mimi sikuwa bibasitu yadi ya ilaika, sio mwenye kukunjua, sio mwenye kuinua mkono ni ulete kwako nikupige. Ma ana bibasitu yadi ya ilaika liaqtulak, mimi si mwenye kuinua mikono yangu, si mwenye kuinua mkono wangu kwamba nikurudishie kwa sababu umenipiga unataka kuniua. Inni akhafu Allaha rabbal alamin, Hakika yangu mimi ninamuogopa Allah mlezi wa viumbe vyote. Neno inni akhafu Allaha rabbal alamin ni neno kubwa sana. Inni akhafu Allaha rabbal alamin, mimi ninamuogopa Mwenyezi Mungu mlezi wa viumbe vyote. Hata Ibilisi laanatullah, ili neno kuna baadhi ya wakati analitumia kamathali shaitan katika suratul Hashr, kamathali shaitani idh qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allaha rabbal alamin. Ibilisi alimshawishi mwanadamu akafanya tukio ambalo kwamba ni kubwa mno. Baada ya kuona kwamba mwenzangu amefanya tukio ambalo kwamba ni kubwa mno, inni bari'un minka, mimi mbali na wewe, baki peke yako, inni akhafu Allaha rabbal alamin. Kwa hiyo Qabil alipewa maamuzi na baba yake, maamuzi ambayo ni sheria inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, aweze kukubaliana na sheria ile. Alikataa na hakukubaliana nalo. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba mimi nisingemkosa huyu mwanamke ni kwa sababu ya huyu Habil ambaye ndiyo anataka kumuoa dada yangu, kwa hiyo ili hapa pawe salama, huyu aondoke ulimwenguni. Kwa hiyo kwamba ili mimi niwe huru na niweze kumpata huyu, lazima nimuue Habil ili maisha yaendelee. Kwa hiyo haya yalianzia katika zama hizo, wivu wa mapenzi ambayo siyo sahihi. Qabil bado hajaoa, lakini ana wivu juu ya yule mtu ambaye kisheria sio halali yule kumuoa, lakini kwa kuwa alikuwa na wivu wa kimapenzi akaamua kumwambia ndugu yake, wallahi hakika nitakuua, ukishaondoka ulimwenguni mimi nitakuwa na nafasi ya kuweza kumuoa huyu ambaye mimi ndiyo ninamtaka. Sasa Qabil ndiye muanzilishi, Qabil ndiye muanzilishi wa wivu wa mapenzi na ndiye ambaye alionyesha njia ya kwamba ikiwa una mtu unampenda alafu kuna mtu mwingine ambaye anamfuatilia, njia rahisi ya kuweza kuishi huru wewe umuue yule ambaye anamsumbua yule unayempenda. Kwa hiyo huyu Qabil kila siku inavyoenda, akitokea mtu ameua kwa sababu ya wivu wa mapenzi, Qabil bado anaendelea kupata dhambi kwa sababu alianzisha mwenendo usiokuwa mzuri, na watu wanafanya hivi kwa sababu ya somo ambalo alilitoa yeye. Kwa hiyo tutazungumza baadhi ya hasara ambazo wanazipata watu kuhusiana na wivu wa kimapenzi. Hapa bado hatujazungumzia wivu wa kimapenzi ambao unapatikana ndani ya ndoa. Tunazungumzia ule ambao uko nje ya ndoa, ndiyo ambao tunauzungumzia hapa, kwa sababu Qabil ilikuwa bado hajaoa. Ni wivu wa kimapenzi ambao ni nje ya ndoa pamoja na hasara zake, ndilo jambo ambalo tunalizungumza. Aliyeanzisha ni Qabil, na namna pia ya kufanya kaonyesha yeye. Kwa sababu gani? Alipinga maamuzi ya baba yake ambaye kwa wakati ule ndiyo kiongozi wao, na alipinga pia maamuzi ya nani? Ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo akasema kwamba mimi hapa umenifanyia hivi, lakini nitakuua. Kwa hiyo kuna hasara ambazo alizipata Qabil baada ya kudhamiria jambo lile. Na je, alifanya vipi mpaka akawa anafanya lile ambalo ilikuwa tayari amelidhamiria ili moyo wake uweze kuwa huru? Kwa hiyo tutaendelea katika hotuba ya pili tuweze kujua alifanyaje baada ya hapo, nini ambacho kwamba kilimkuta Habil. Inna Allaha tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu.
الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, ninawahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaendelea na hotuba yetu ambayo inaeleza wivu wa mapenzi pamoja na hasara zake, mapenzi yasiyokuwa sahihi pamoja na hasara zake. Tunazungumzia wivu ambao anaofanya mtu ambaye bado hajaoa, anafanya wivu kwa mtu ambaye ni muasharati mwenzie, alafu baada ya hapo kuna maamuzi ambayo anayafanya, ndiyo ambao tunazungumzia wivu wa kimapenzi pamoja na hasara zake na mafikio gani ambayo atafikia mtu atakayechukua jukumu la kumuua mtu ambaye anamfuatilia yule ambaye anampenda. Kwa hiyo lazima tuweze kuambiana, tujue kwamba mtu anapochukua jukumu la kuua kwa sababu ya wivu wa kimapenzi, mafikio yake wapi? Kwa hiyo tusikilizane kwa makini, kwa sababu kuna mambo mawili. Kuna wivu ambao upo ndani ya ndoa na wivu ambao uko nje ya ndoa. Tunazungumzia katika huu wivu wa nje ya ndoa, alafu panapo majaliwa insha Allah ndio tutakuja tuzungumze ndani ya ndoa katika hutuba zinazokuja insha Allah. Kwa hiyo Habil anaambiwa na kaka yake, nitakuua. Akamjibu kwamba utakapoinua mkono kwa ajili ya kunipiga mimi, kwa sababu mimi hapa nipo katika sheria, ninataka nioe. Wewe unaleta wivu wa kimapenzi kwamba unataka uoe mtu ambaye sheria haikuruhusu wewe kumuoa. Kwa hiyo kama utaamua kuniua, basi mimi sina uwezo wa kurudishia kwamba nikuue. Na akamwambia ya kwamba inni uridu, hakika yangu mimi ninataka antabua biithmi, ukusanye madhambi yangu, wa ithmika, na ukusanye madhambi yako, fatakuna min ashabin nari, ili wewe uwe ni miongoni mwa watu wa motoni. Kabla ya Habil hajafa, anamwambia ndugu yake hivyo, inni uridu an tabua biithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar wa dhalika jazaa'u dhalimin. Maneno haya anayasema Habil kabla ya Qabil bado hajachukua maamuzi ya kumuua ndugu yake. Wanabisha, wanapeana maneno pale. Yule mmoja anatoa maneno ya kishetani, lakini yule mwingine anatoa maneno ya kiuchamungu. Fatawa'at lahu nafsuhu qatla akhihi, baada ya kusikia maneno yale, fatawa'at lahu nafsuhu, nafsi yake ikadhamiria, ikaeka lazima qatla akhihi, ya kumuua ndugu yake.
Baada ya kudhamiria, faqatalahu, akamuua ndugu yake. Anamuua ndugu yake kwa sababu gani? Anapinga asifanye kitendo ambacho ni sheria kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yule anapinga maamuzi yaliyotolewa na baba yake ambaye ndiyo kiongozi wake, na huyo baba yake ambaye ndiyo kiongozi wake amepokea sheria ile kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakapopinga maamuzi ya aliyetumwa, umempinga aliyemtuma yule ambaye amekuja. Kwa hiyo alipinga maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu, akadhamiria katika nafsi yake kumuua ndugu yake, faqatalahu, akamuua, fa asbaha min alkhasirin. Baada ya pale akapambaukiwa, akawa ni miongoni mwa watu ambao wamepata hasara. Na ukiua lazima ujute. Ukishatekeleza tukio la kuua lazima ujute. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba tayari ndugu yangu nimemuua, hana la kufanya, kukimbia anashindwa, namna ya kufanya pale pia ikawa anashindwa. Jambo gani afanye? Ndugu yake ameshamuua kwa sababu anapinga sheria ile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka. Kwa hiyo baada ya kuwa kwamba yeye limeshatokea hilo, hana la kufanya, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anaona, akampa msaada, na ndipo ambapo pia ilipatikana asili ya kuzika, namna ya kuzika watu wazikeje. Nani ambaye alimuonyesha mwanadamu namna ya kuzika watu wazikeje? Katika Qur'ani tunaambiwa faba'atha Allahu ghuraban, Mwenyezi Mungu akamtuma kunguru. Mwenyezi Mungu aliwatuma kunguru. Baada ya kuwatuma kunguru, wakapigana kama yule bwana alivyompiga ndugu yake. Sasa wale walikuja na lengo la kuweza kumuonyesha namna ya kuzika. Faba'atha Allahu ghuraban liyuriyahu, ili apate kumuona, ili apate kumuonyesha. Liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhihi. Wale kunguru walivyokuja, lengo lao ilikuwa ni kumuonyesha yule bwana Qabil namna ya kuzika. Tayari ameshafanya kosa la kuua, nini afanye baada ya kuua? Anatakiwa amzike. Faba'atha Allahu ghuraban liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhihi. Kwa hiyo baada ya kuona yule kunguru ameshafanya tukio lile na ameshamuua na akamfukia yule bwana, qala ya wailata, ole wangu, ajaztu an akuna mithla hadha alghurab, hivi kweli mimi nimeshindwa kuwa mfano wa huyu kunguru? Kweli mimi nimeshindwa kuwa mfano wa huyu kunguru aliyemuua mwenzie na akaweza kumzika? Fa asbaha minan nadimin. Baada ya pale Qabil akapambaukiwa ni miongoni mwa watu ambao wanajuta. Kwa hiyo anayejuta ni mtu ambaye tayari ameshapata hasara. Kwa hiyo hii ndiyo namna ambayo ilianzia wivu wa mapenzi, ulianzia huko, na namna ya kufanya kwamba unapokuwa na wivu wa kimapenzi ufanye jambo gani. Kwa hiyo huyo Qabil alitoka nje ya sheria, alitoka akawa nje ya nini? Ya sheria. Kwa sababu ya nini? Wa wivu wa kimapenzi. Sasa leo hii duniani leo watu wanauana hali ya kuwa huyo ambaye anaua mwenzie bado hayupo kisheria na anayeuliwa hayupo kisheria. Unatokea ugomvi mkubwa sana, mambo mengi yanatokea kwa sababu vijana wanapigana kwa sababu ya kugombea mwanamke, wanawake wanapigana, wanauana kwa sababu ya kugombea mwanaume. Kwa hiyo kila ambaye atatekeleza jukumu la kumuua mwenzie kwa sababu ya wivu wa kimapenzi, na hali ya kuwa huyo mtu hayupo katika sheria, anaona kwamba huyu asingekuwa Na asingekuwa ni mwenye kunisumbua yule pale fulani, kwa hiyo lazima nimuue ili mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo atakayeua mwenzie kwa sababu ya kugombania mwanamke, tena mwanamke ambaye Kiswahili wanatumia lugha yao, mwanamke ambaye katika lugha ya Kiarabu tunasema ni muasharati. Ukachukua jukumu kwamba wewe unanifuatilia msichana wangu, kuna Kiswahili nakitumia kwamba unafuatilia demu wangu, lakini nitakuonyesha. Nitafanyeje? Nitakuonyesha wewe mahari hujalipa, alafu unamwambia mwenzio nitakuonyesha. Unayofanya ni machafu, alafu baada ya pale unajiongezea mizigo ya madhambi. Kwa sababu gani? Kwamba huyu ananifuatilia, mbona yule baba yake huyo mtoto hajachukua jukumu la kukua wewe, ambaye baba kazaa, analea, anasomesha, mbona hajapata hasira ya kuja wewe kukua? Kwa hiyo atakayechukua jukumu hilo atakuwa sehemu ambayo ameenda Qabil. Qabil ni miongoni mwa watu ambao ni watu wa motoni. Kwa sababu gani? Aliua katika jambo ambalo sio zuri katika Uislamu. Kwa hiyo yeye ndiyo mwanzilishi wa kuua. Kuna mambo mawili ambayo ameyafanya, ni mwanzilishi wa wivu wa mapenzi na ni mwanzilishi pia wa kuonyesha namna ya watu kuua. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie tusiwe na tabia hizo. Mwenyezi Mungu atuweke mbali na tabia mbaya kama hizo. Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia iliyonyooka. Ukishajiona wakati ambao kwamba unaweza kumiliki mwanamke, basi ni vizuri ukafuata sheria ili upate thawabu. Ukishajiona kwamba mimi hapa nina uwezo wa kupata 5,000 kwa siku, 10,000 kwa siku, basi unaweza kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukaingia katika ndoa na ukahifadhika. Kwa hiyo atakayechukua jukumu hilo aelewe kwamba atakuwa katika watu wa motoni kama alivyokuwa Qabil. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia iliyonyooka. Allahumma amin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.
أعوذ بالله من الشيطان.